Na haitaishia ndani, yani it will not be a simple. Wao wanachukua simple, lakini waelewe wao ni watupa maganda.
Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa baada ya kuweza kuzungumzwa jambo ambalo linaonekana kwamba limekuwa linashamiri sana hapa Tanzania, hususan swala hili la kutekwa watu, kuibiwa na kufanya vitu vingine vingi ambavyo serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamadi Masauni alipozungumzia kuhusiana na hilo, sasa ikaibuka mjadala mkubwa ambao watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kwa nini watu wanaonekana kwamba wanatekwa. Lakini Mhandisi Hamadi amesema hilo chanzo cha watu kutekwa ni kuhusiana na watu ushirikina, wivu wa kimapenzi, migongano ya kifamilia, lakini pia kuna migogoro pia ya ardhi, kujiteka, visasi na utapeli. Baada ya hayo kuzuka na kuweza kutapakaa zaidi sasa kupitia mitandao ya kijamii, hususan kwenye mtandao wa X, ulimuona hapo namna ambavyo Godbless Lema akiwa anazungumzia kuhusiana na hilo tukio ambalo Mhandisi Hamadi alikuwa amezungumza. Sasa basi kupitia wakili Boniface Mwabukusi, huyu ni wakili wa kujitegemea, yeye akawa na hili la kuzungumza na ametoa maoni kuhusiana na lile ambalo yamekuwa yametokea. Lakini kupitia mtandao wa X yeye ameandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika hapa kupitia mtandao wa X. Amesema, ngoja nikamuulize Mdude, alipotekwa chanzo kilikuwa ni nini? Kumbe wanajiteka hivi, hao wanaojiteka wanajitekaje? Yaani mtu anajiteka na kujipoteza. I am just try to think aloud. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Boniface Mwabukusi. Lakini kuna watu pia ambao wao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kimetokea, na baada hapo kuona ni kwa namna gani watu wanakuwa wanatekwa, alafu wakishatekwa inaonekana kwamba chanzo kikubwa ni wivu wa kimapenzi, lakini pia migogoro ya ardhi na mambo ya visasi, ukatili pia unahusika humo. Sasa kuna mtu amesema huyu waziri ana elimu gani? Mbona ana kiwango cha juu sana cha kutowajibika? Kutekwa kwa ajili ya ardhi, mapenzi au ushirikina sio jinai. Ni kwa nini serikali inawajua wahalifu haiwataji wala kuwachukulia hatua? Kumficha mhalifu si uhalifu, adui yetu ni Masauni. Kwa hiyo yeye alikuwa amebainisha hivyo, lakini kuna mwingine akasema haya ndo matokeo ya kuwa na mavyeti na kichwani ni zero. Kwa akili ndogo ya Masauni anatembea na dhana kubwa ya raia hawajui kinachoendelea. Lakini mwingine akasema mimi ni cheke kidogo, ukiona mtoto wa mwenzio anafanywa vitendo vya kinyama na wewe mwenyewe mamlaka unaongea kulingana na maslahi yako, unaacha kusema ukweli na una watoto. Mungu hasikilizwi, Mungu hashtakiwi, atakukuta. Maana huaga tunasema msiba ukiwa kwa mwingine haujafika kwako huwezi kuona uchungu, Mungu atatenda. Lakini pia mwingine akasema akili ndio inaongea, akili kubwa, hii nchi inachoka sana na taifa zima wanaombeana, wanajiteka kwenyewe. Kweli hiki ndicho ambacho tulichowatuma viongozi wetu wafike pale bungeni. Lakini kuna mwingine anasema kujiteka sio uongo, wapi wanaojiteka ili kupata pesa kutoka kwa ndugu zao, ila waliosahau ni utekaji kupitia uharamia wa jeshi la polisi na vyombo vya usalama. Mmoja wa mwisho anasema huyu waziri ana mambo ya ajabu, yani anazungumza vitu ambavyo hata wewe tu binafsi huwezi ukavizungumza. Hayo ndio ambayo maoni ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya haya mambo ambayo watu wanashindwa kuelewa, watu wanatekwa na kupotea kwa mazingira yapi, na mazingira ni tatanishi. Na waziri wa mambo ya ndani ndugu Hamadi Masauni yeye alizungumzia kuhusiana na kujiteka kwa watu ni wivu wa mapenzi, ushirikina, kugombania ardhi, wivu wa kimapenzi, kujiteka, visasi pamoja na utapeli. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Moja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.